Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Nukta tatu mkutano kwa zote matu kwenye mtandao wa kijamii. Bwana, tuko hapa na aliyekuwa mpiga picha wa Konde Boy, namzungumzia Jablant. Jablant bana ameweza kuandika kitu kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, lakini walimwengu wanakuambia kwamba inaonekana mwamba kitu ambacho kimemfanya mpaka akachomoka pale kwa Harmonize ni malipo, yaani pesa alikuwa hapati. Unajua kitu ambacho amekiandika hapa ni kama vile mwamba alikuwa anapambana kwa ajili ya kutimiza ndoto zake, lakini ukienda ukikaa sehemu unafanya kazi, unafanya, unajituma, unafanya nini, alafu mafanikio huyaoni. Mwisho wa siku inabidi uweze kutafuta namna moja au nyingine ya kuweza kuchomoka, uangalie milango nyingine ambapo unajua kabisa kwamba nikienda sehemu fulani huenda nikaja nikapata chochote. Kwa hiyo Jablanti inaonyesha kabisa kuna kitu ambacho alikuwa hakipati, kitu ambacho anakihitaji kutoka kwa Konde Boy alikuwa hakipati. Harmonize, watu wengi of course ambao alianza nao kazi mwanzoni, alikuwa anafanya nao kazi wasanii wake na baadhi ya watu wengine au crew nzima, geng yake yote ile, moja moja anakuwa anajikataa, anaondoka. Sababu ni nini? Wanakuambia watu wengi ni malipo pale Konde Gang yapo chini sana, ndio maana washikaji wanaona ni bora kuondoka kuliko kuendelea kukaa pale kwa sehemu ambayo haupati chochote. Sasa Jablanti yeye ameandika kwenye page yake ya Instagram Insta story akisema kwamba sijasimama kufanya kazi Konde Gang ili ni trend kwenye mitandao, but nimesimama kufanya kazi Konde Gang kwa maslahi ya maisha yangu. Ndio maana hujaona nimefanya interview yoyote kuzungumzia swala la mimi kuacha kazi Konde Gang, na nimeposti kwa sababu watu wajue kuwa sipo katika taasisi hiyo husika. Mimi ni kijana ninajipambania maisha yangu, so msisite kunipa kazi. I'm free na ninaweza kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hicho kitu anakuambia kwamba kwa sasa yeye yupo huru, anaweza kufanya kazi na mtu yeyote na ameamua kuacha kazi kwa maslahi ya maisha yake binafsi. Kwa hiyo huenda kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko vizuri. Mwamba akasema kwamba da, sasa kwa nini naendelea kukaa hapa wakati mimi naona kabisa na kuelekea siku nzuri, sipati kitu ambacho nakihitaji kwa wakati, na ndoto zangu labda nikutaka kufika sehemu fulani, ndoto yangu labda nikuja kumiliki labda magari, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na ndugu zangu akiwa na shida niweze kuwatimizia. Kwa hiyo mwamba akaona kwamba ni bora niweze kusitisha kazi na huyu mwamba. Of course ukiona sehemu yoyote ambayo unafanya kazi hapo hakuna maslahi yoyote, ni bora ukamua kuacha ukaendelea na maisha mengine ambapo unaona sababu nikienda sehemu fulani naweza nikafanikiwa zaidi, au nikijitegemea naweza nikafanikiwa zaidi. Wanasema kama sijasimama kufanya kazi Konde Gang ni trend kwenye mitandao ya kijamii, nimeacha kwa maslahi yangu binafsi, so msisite kunipa kazi. Wanasema kwamba ila Harmonize anaimba jamani, tuacheni unafiki. Wanasema kwamba dogo kaona asije kufa na njaa pale, amebidi aache kazi. Inaonekana mwamba kutoa pesa ni changamoto kwelikweli. Vijana wengi wanamkimbia, kila mmoja anakimbia, anatoa sababu yake. Mimi nimeacha kazi kwa sababu moja mbili tatu. Harmonize yeye kama vipi, jitahidi sana kuwatunza hawa vijana. Nasikia kuna siku aliagiza chips mayai, Harmonize akamwambia anamlipia chips mayai ajilipie yeye. Dogo alilia sana, ndo akatangaza kuondoka. Jamani, mwamba huyo anakuambia kwamba Harmonize akasema kwamba anamlipia chipsi lakini mayai alipe yeye mwenyewe. Kwa hiyo dogo akaanza kulia sana pale Konde Gang akisema kwamba mimi naondoka tu, naenda kwa baba. Ulimbukeni wa mademu unamharibu huyu msanii wetu. Mbona wafanyakazi wake wanamkimbia? Inaonekana maslahi hakuna, halafu anakuwa ananunua vitu vya gharama kwa ajili ya wanawake zake, alafu anashindwa kukumbuka kuna watu ambao wanafanya nao kazi aweze kuwanunulia vitu vya thamani kama ambavyo ananunulia wanawake zake. Ndio maana vijana wanakimbia, wanamkimbia, wanaondoka. Kijana wangu, pambana, utafika mbali tu, ila slogan yetu never give up. Umetoa riski, mtoa riski ni Mungu na sio wanadamu. Acha kuongea kwa mabaya, lakini wewe pambana tu, timiza ndoto zako. Wasema kama kaa fanya mchezo nini? Konde Boy ameamua kuwanyosha wa vijana, hatoi chochote, hawapi pesa ya kula, wanalala njaa. Wameona sasa kwa nini waendelee kuvumilia, Wakabidi waweze kuondoka. Hongera sana, nenda kapambane. Mwanaume anafia safarini, mwanaume anafia mbele ya safari. Wewe usisite kupambana, pambana mpaka mwisho, mpaka tone la mwisho. Wewe pambana, usikate tamaa. Wasema kwamba kwa nini huyo tembo ako na shida gani? Njoo mwaye huku uweze kuwa fotografa wangu, uone nipiga picha mimi tu. Maana Konde Boy inaonekana ameshindwa kabisa kuwatunza wasanii wake, wanakula kwa shida, wanaondoka bila sababu maalum za kueleweka. Wasema huyo ni mvuta moshi, lazima kuna kitu. Kwa nini wafanyakazi wake wote wanakuwa wanaondoka moja moja? Wasema kwamba nilijua tu huyo mvuta moshi kutakuwa hana nia ya kusaidia watu, lengo lake yeye ni kupiga tu mayowe na kusaidia wanawake. Wasema WCB uje kumpiga picha Eddie Santos. Wasema nasikia dogo walipokuwa Marekani alimwambia ipige vizuri picha sigara toki fupi, dogo akaitoa sigara ndefu dadek kilichomkuta ndo hivyo sasa. Leo hii ameamua kuondoka pale KONDEGANG. Wasema kwamba Harmonize amekalia kununua mademu magari, wafanyakazi wake wanakufa na njaa, lazima waondoke, lazima waondoke kwa sababu hakuna msaada wowote ambao wanaupata tena. Kwa hiyo bora Jablanti Chopa, Jablanti Chopa I love for you, mnyama mkali Buda wa mchachambi, Konde Boy anaimbaga kweli kweli. Wasema kwamba kwa maslahi kivipi? Ina maana alikuwa halipwi vizuri au itakuwa maana hata msanii aliyebakia tu huyo Ibra kutoa ngoma imekuwa ni nganya. Yani mwamba anafanya kazi yeye tu, wasanii wake wapo kimya, sijui ana lengo gani na wasanii hawa. Yani hata kusema kwamba Ibra amsimamie ipasavyo aweze kufika mbali, yeye amemtelekeza tu maskini wa Mungu. Kijana wa watu analalamika lalamika tu, maisha yamempiga, hajui afanye nini. Kwa kweli hizi ni shida sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini spenda, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, ili kuendelea kuenjoy na update zetu ambazo daily tunakuletea ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Ciao.